Mimi sishuki. Umenielewa eh? Mimi nakwambia sishuki, narudi nyumbani, nyumbani hakuna mtu. Alafu kwa taarifa yako, yule mumeo nakuja kumchamba kesho mapema kwa Ben Bat. Kwa mwanamume gani kwanza? Mwangalie kwanza tumbo lake kubwa kama pakacha. Ana mdomo kama chujio. Mwanamume gani asioelewa hata kumuoa ndio mwanamke? Wala mapenzi shata shata hayajui.
Da China, mimi nakwambiaje hili bado halijaisha.
Nishakwambia usiwape watu faida, malizia shughuli urudi nyumbani.
Shida, nishakwambia ndugu yangu, usipende watu kuwapa faida. Umenielewa? Rudi, fanya kwanza shughuli yako. Ukirudi nyumbani, shughuli yako nani atakufanyia? Eh? Au nadhani ndio ishakushinda?
Kwa hiyo niendelee kuteseka tu, si ndio?
Hilo lako.
Kwani mjomba Baishi yuko wapi?
Kinda Nyamisati.
Nyamisati tena jamani. Asija kama amerudia hizo habari zake za kuwinda mamba.
Ndio.
Hao watu wa mali asili utampe. Yes, sorry.
Twende. And action.
Nyamisati tena. Asija karudia zile habari zake za kuwinda mamba, watu wa mali asili hawatamuacha nakwambia. Watamweka pabaya. Oho.
Bibi wewe ndo atakiweka roho juu. Mimi nimesema naye mpaka dakika za mwisho. Shauri yake mwenyewe itakaomkuta. Kafa baba yetu na mama yetu wako wapi? Tumelia nyanga nyanga na mpaka tumenyamaza. Sasa yeye mwache aje hapa, na mimi nimeshamwambia marufuku kuja kufanya biashara ya wizi.
Kaenda tangu lini?
Ah, sijui wiki ya pili.
Vipi mnawasiliana?
Tuwasiliane wapi? Bwana usinichoshe shida wewe. Lolote utakalosikia wewe nyamaza tu. Tujiandae tu. Kafa baba yetu na mama yetu tumelia mpaka tumenyamaza. Yeye kila analoambiwa hataki kusikia. Na nimepiga marufuku kuleta vitu vya wizi ndani.
Mjomba Baisha anazingua kweli.
Jamani, yaani aliyetuloga mbona atuache tu? Inatosha. Ka.
Na waachie sana tu. Mtu siku chache kabla ya shughuli, bwana kageuka mbogo. Kakutwanga namna hiyo.
Na waachie sana tu. Mtu bado siku chache tu mwanamume kageuka mbogo. Eh? Anakutwanga namna hiyo. Leo shida sura vululu vululu. Hayo makeup itapakika wapi? Na shughuli ndio hiyo. Si anafanya makusudi haya.
Sura kama Binti Saidi.
Angalia sasa hivi sura yako ilivyokuwa kama Rembit Saidi binti Hilali.
Jamani, na China. Yaani mpaka umemfufua bibi. Ah.
Hayo utajaza wewe bibi eh. Dereva, hebu fanya nipeleke. Ila nipitishe njia ya huko bondeni bondeni kule.
Bondeni tena?
Ndio.
Unaenda kufanya nini? Au unaenda kwa kingasti wako Mudi?
Eh. Wenzetu nyinyi si mna ndoa kwa raha zenu, ila mnatuonea sio wivu. Mimi ndo namfuata Mudi sasa hivi. Baki tu na hilo tutu lako.
Cut.
Oya vipi? Mbona tunafuatana babu kama mikia? Ha?
Una dawa zangu?
Dawa? Itakuwa tumesahau kwenye bajaji.
Mpigie sasa dadako.
Sawa, naomba toka. Fanya kwenda.
Huko kwangu anaoendelea hata sisemi.
Kuna nini?
Nasikia kama sauti ya Cholo kuna demu.
Makubwa. Jimge?
Sina uhakika, ila nahisi vyema.
Vene? Hebu twende. Twende. Na hili lazima binti Msumi alijue.
Kwa ushahidi utafaa. Kwa ushahidi utafaa.
Usiniambie mwenzangu ulikuwa unalifahamu siku nyingi.
Muda mrefu sana.
Cut.
Uko nje.